Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize. Harmonize yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amekuja na kuposti moja ya ujumbe ambao umewashtua watu wengi na kusema hii ni vita ya pili ya dunia. Moja ya ujumbe huo amemshtaki bosi wake, yani amemtolea tuhuma bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz kuwa anachukua pesa ya wimbo wake ambao unajulikana kwa jina la Kwangwaru. Nyimbo hiyo walifanya wawili yote, ambayo ni nyimbo ilikuwa ni ya Harmonize, lakini alimshirikisha bosi wake huyo wa zamani. Lakini kupitia ukurasa wake huo wa Instagram Harmonize amekuja na kusema hivi: pia Kwangwaru imefikisha milioni 100 viewers, lakini sijapata kitu. Pesa anachukua Diamond kama katunga nyimbo yeye, na ndio maana walikuwa wanapambana sana nipotee. Ni muda sasa nahitaji pesa zangu Harmonize. Hayo ni maneno ya Harmonize kuwa pesa anachukua Diamond kama yeye ndo mwenye nyimbo, kama nyimbo alitunga yeye, ni muda sasa wa kudai pesa zake, wa kudai pesa hizo ili ziweze kurejea nyumbani. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii, akiwemo Juma Lokole. Juma Lokole yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja huu na kusema hivi: huyu ndiye ex asiyejua kuachwa akaachika. Huyu ndio ex asiyejua kuachwa akaachika. Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaandika komenti yake akasema hivi: nilisema mimi, akaweka emoji za kucheka, hela za jembe ni jembe zikikata, hela za jembe ni jembe zikikata, vilio vitaanza. Haya sasa manunguniko yameanza mapema sana. Pesa za jembe ni jembe zikikata manunguniko yataanza, malalamiko yataanza. Huyu mdau anasema malalamiko yameanza mapema sana. Harmonize umeanza kunungunika mapema sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema du, akaweka emoji zake za kucheka, lakini mbona sio nzuri jamani, mpelekeni Shajela, akaweka emoji za kulia. Lakini du, chuma kimeamka na moto, ngoja tuone leo. Du, chuma kimeamka na moto, ngoja tuone leo. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akisema kwamba huyu alisema hivi, huwa nashangaa wasanii kibao wanalalamikia hao mziki, but ajabu ni kwamba bado wasanii wanakubali kuwa chini ya hiyo kampuni, ni ajabu sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unadhani pale kwa Asaki ni genge la wahuni? Unadhani pale kwa Asaki ni genge la wahuni? Unajiendea tu. Kama unaenda chooni nenda baba. Akaweka emoji za kucheka. Siku zote ulikuwa wapi? Siku zote hizo ulikuwa wapi? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kachukue tu mwaya, akaweka emoji za kucheka. Lakini akipata nipo pale nimekaa, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini mie naamini huyu bwana kashakula mpepe. Wewe fikiria, mbona hakusema tangu hapo awali? Kwa hiyo kajua leo ama? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ukiniaibi tangazo hili jamani. Huyu alisema hivi, haki anaibuka kama ushuzi bila kumtaja Mondi huwa hana raha de. Lakini huyu hapa akashaanza kufikirika, huyo siku zote hizo alikuwa hakumbuki jamani. Lakini huyu jamaa njia ya kutrendi Jamani, huyu jamaa njia ya kutrendi ni uchambuzi mziki na kuongelea wakubwa, ila anaongelewa tu na kutafuta huruma ya watu, hamna kingine. Lakini bwana mdogo koma, bwana mdogo koma, naona umeanza utapeli, mbili zako tunakupeleka pale. Lakini anaongea kama hajawahi kusaini mikataba vile. Anaongea kama hajawahi kusaini mikataba vile. Hapa yeye alikuja akasema hivi, kaanza kuishiwa hela, tulikwambia sisi unagawagawa hela kwa kutulia sasa dozi kuingia, katika emoji za kucheka. Lakini hisia za bangi wakati mwingine ni mbaya kama kichwa chako ni GB ndogo. Hisia za bangi ni mbaya sana.
Kama bichwa lako, kama kichwa chako kina GB ndogo, ukuta ni 1 GB, nataka ukijazie vitu vya GB 5 hivi au GB 4. Lakini huyu hapa alikuja akasema, jamani, jamaa ana heka heka kila kukicha, mbona hajasema siku zote? Lakini maskini kila ndage hits, hizo hit song ulizokuwa unatoa ulikuwa unalipa pesa ya kurekodi na kushuti video. Kama ndivyo, kadai pesa zako, lakini nipe tu ujasiri nisikomenti mimi jamani. Akaweka emoji za kucheka, lakini alafu angeandika Kiswahili tu, maana lugha inabamba kufikisha ujumbe vizuri. Ngoja nyie jamani, akaweka emoji za kucheka. Amefurahi, nimefurahi, huyu anaanza kutamani pesa za mwanaume mwenzake. Akaweka emoji za kucheka. Huyu jamaa anamkaga tu na mapya kila siku jamani. Miaka 7 yote ulikuwa uko wapi hadi washa unakuja kuamka leo jamani? Huyu jamani kipengele kingine huyu mwenyewe pua kama kifuniko cha chupa ya chai linapenda kumchokonoa Mondi. Hili lenyewe pua kama kifuniko cha chai linapenda kumchokonoa Diamond. Hapo anataka kutoa wimbo huyu jamaa. Hapo anataka kutoa wimbo huyu jamaa. Pesa zake alimpa Kajala. Pesa zake alimpa Kajala amshikie. Saizi ameshasahau zilivyoisha. Pesa za Makonde alimpa Kajala amshikie. Saizi zimeisha, ndio nakumbuka. Harmonize bana anadai pesa nyingi sana kwa Diamond, ndio alikuwa maelezo yake akieleza kuwa hajawahi kuchukua pesa yoyote kutoka kwenye wimbo wa Kwangwaru ambao alimshirikisha aliyekuwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini wadau wamekuja wakazungumzia issue hii na kumsihi sana, kama ni kweli kadai, kama sio kweli umeamka na mapya kila daily, achana naye. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.